Katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 30 zijazo, na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo. Mtazamo tofauti wa kisiasa bado wazungumziwa Tanzania. Vurugu na taharuki zimeendelea kushuhudiwa leo kwenye uwanja wa ndege wa mji mkuu wa Afghanistan. Idadi ya vifo kutokana na tetemeko la ardhi mwishoni mwa wiki yaongezeka Haiti. Na wakati Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani mwezi Aprili, aliahidi kubadilisha mwelekeo wa kisiasa za mtangulizi wake marehemu John Magufuli. Lakini kukamatwa kwa kiongozi wa upinzani Freeman Mbowe mwezi Julai kumepunguza matumaini kwamba Samia huenda atarudi kwenye mtindo wa utawala wa mkono wa chuma wa Magufuli uliokuwa unasadikiwa. Charles Kombe anaripoti kutoka Dar es Salaam na Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Neema Mwakipesile alipata nafasi ya kusoma kitabu chake anachokipenda baada ya kukaa siku 15 chini ya ulinzi wa polisi. Alishutumiwa kwa kuandaa maandamano ya kudai kuachiliwa kwa kiongozi wa chama cha upinzani Freeman Mbowe.
Nimezuiliwa, sionani na familia yangu, sionani na wakili, yani kila mtu, hata polisi wenyewe baadhi walikuwa wananiogopa, yani kama gaidi fulani hivi, yani nimefanya kitu kikubwa sana.
Freeman Mbowe, kiongozi wa chama cha Chadema, alikamatwa mwezi uliopita mjini Mwanza ambapo alitarajiwa kuhutubia mkutano wa kujadili mageuzi ya katiba. Alipofikishwa mahakamani, waendesha mashitaka walimshtaki Mbowe kwa kushiriki njama za kutaka kulipua vituo vya mafuta na vilevile kufadhili vitendo vya kigaidi. Chama cha Chadema kinakanusha mashtaka hayo na kinadai kukamatwa huko kunalenga kudhoofisha chama hicho cha upinzani na wito wake wa katiba mpya.
Tunaamini kabisa CCM inasalia madarakani kwa sababu ya ubovu wa katiba mpya.
Katika mahojiano na BBC wiki iliyopita, Rais Hassan alikanusha kwamba serikali yake inawalenga wapinzani na badala yake akawashutumu kwa kufanya makosa.
Vyama vingine vyote vina katiba zao, zina system zao za mikutano, wajumbe wao ni kina nani, hizo wako free kufanya wakati wowote.
Mbowe na Chadema wamekanusha madai yote ya serikali ya kuunga mkono ugaidi au kuchochea vurugu. Wachambuzi wanasema inaonekana hakuna uwanja sawa wa siasa nchini Tanzania.
Matukio yanayoendelea dhidi ya upinzani yanaleta taswira kwamba kuna unbalanced politics, yani ni siasa ambazo zinaegemea zaidi upande mmoja, yani upande wa chama tawala, kuliko kuwa na democratic politics ambazo ni siasa ambazo zinaonyesha kwamba kuna uhuru wa vyama vya upinzani kufanya shughuli zao.
Wakati huo huo, Neema Mwakipesile anasema bado anakabiliwa na kiwewe kinachotokana na siku zake 15 za kufungwa. Anasema licha ya changamoto hizo, wanaharakati wanaopendelea demokrasia wataendelea kushinikiza lengo lao. Sunday Shomari, VOA, Washington.
Na sasa tunaungana na mwanasiasa wa upinzani nchini Tanzania kupitia chama cha Chadema Tundu Antipas Lissu kwa njia ya Skype akiwa hapa Marekani ili kujadiliana masuala kadhaa. Tundu Lissu, karibu sana katika kipindi chetu, na moja kwa moja nianze kwa kukuuliza kwamba Tanzania kuna mwelekeo tofauti wa kisiasa. Yale matumaini ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa ameonyesha wakati alipoingia madarakani inaonekana kwamba yameanza kufifia. Wewe ni mwanasiasa mkongwe, unaelezaje hali ya kisiasa nchini Tanzania?
Asante sana dada Mary, kama ambavyo umesema, mwelekeo wa mwanzo wa Rais Samia Suluhu Hassan mara tu baada ya kuingia madarakani kwamba atabadilisha siasa za Tanzania kutoka siasa za ukandamizaji za miaka mitano ya John Pombe Magufuli. Sasa mwelekeo huo umebadilika na tumerudi kule kule kwenye siasa za kukandamiza wapinzani, kwenye siasa za kuteka nyara watu, kwenye siasa za kufungulia watu kesi za uongo, kwenye siasa zile zile ambazo Magufuli alizijaribu kwa ukatili mkubwa kwa miaka 5 na alishindwa. Na Rais Samia Suluhu Hassan akiendeleza siasa za aina hiyo, na yeye atashindwa vile vile.
Hivi karibuni Rais Samia alisema kwamba yuko tayari kukaa na wapinzani, lakini kwanza wajipange katika mabaraza yao. Huoni kwamba huo ni mwelekeo tofauti?
Ni mwelekeo tofauti, ni kweli, kwa sababu sisi hatuhitaji kutumia baraza la vyama vya siasa kufanya mkutano na Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi ni chama cha siasa kikuu katika nchi ya Tanzania, ni kikubwa nafikiri kuliko hata Chama cha Mapinduzi chenyewe. Tumeandikishwa kisheria, tupo kwa mujibu wa sheria, tuna uongozi. Hatuhitaji kupitia kwa baraza la John Shibuda au baraza la msajili wa vyama vya siasa ili kuweza kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan. Hii habari ya kusema kwamba tujipange kwenye baraza kwanza ni dalili ya wazi ya kutaka tusikutane kama alivyoahidi. Sisi mara tu baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, tulimpelekea barua kumuomba tufanye mkutano. Akatujibu kwa maandishi kwamba atatutafutia nafasi ya kutuita tufanye naye mkutano. Mimi binafsi nilimpigia simu msaidizi wake mara tu baada ya kuwa rais, na akanijibu kwamba watatafuta nafasi ili tuzungumze. Sasa hii habari ya kwamba tujipange kwenye mabaraza ni habari mpya ambayo kwetu tunaamini kwamba anatafuta visingizio vya kuto kuzungumza na chama kikuu cha upinzani Chadema kama alivyokuwa ameahidi. Hatuhitaji sisi baraza ili kuweza kufanya mkutano na rais.
Kuna watu waliokuwa wamekamatwa, baadhi yao wameachiliwa, vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungwa, vingine vimefunguliwa, lakini kuna baadhi ya mambo bado yanalalamikiwa, ikiwemo moja tu umedokeza hapo kwamba matukio ya utekaji nyara nayo pia yameanza tena. Kuna lipi unalolijua ambalo unadhani kwamba linatakiwa lishughulikiwe kwa manufaa ya Watanzania na sio wanasiasa peke yake?
Asante sana. Kwanza nizungumze hili la watu kukamatwa. Hivi tunavyozungumza, kuna wanachama wetu zaidi ya 400 wamekamatwa sehemu mbalimbali katika hii tangu mwenyekiti wetu alipokamatwa mwezi uliopita. Kuna wengine wamekamatiwa mpaka kanisani wakiwa wanasali baada ya kuwa wameomba misa kanisa Katoliki Mwanza. Wamefuatwa na jeshi la polisi, wamekamatiwa ndani ya kanisa. Askofu wa kanisa Katoliki Mwanza amesema hawa watu niliwaalika kuja kufanya misa, lakini wamekamatwa na leo nasikia wameshtakiwa kwa kufanya eti kwa kufanya kosa, kwa kufanya vurugu kanisani kwenye misa ambayo walikuwa wameiomba wao. Walikaribishwa na askofu. Askofu amesema hawajafanya kosa lolote, lakini ndio hivyo, tumerudi kwenye siasa za Magufuli. Sasa kujibu swali lako juu ya kitu gani kinahitajika kufanyika kwa manufaa ya nchi yetu, ni lazima turudi katika mjadala wa katiba mpya. Matatizo yetu yote ya kiutawala yote yanatokana na utaratibu mbovu wa utawala ambao tumekuwa nao angalau tangu mwaka 1962 ambao umejengwa katika hii katiba ya sasa ya mwaka 77 ambayo misingi yake iliwekwa mwaka 62. Urais wenye mamlaka yasiyokuwa na kikomo, urais usiokuwa na udhibiti, bunge lisilokuwa na nguvu, mahakama zisizokuwa na uhuru, vyombo vya dola ambavyo vinajua kutesa watu tu badala ya kulinda haki zao. Tunahitaji kurudi kwenye mjadala wa kutengeneza katiba mpya kwa ajili ya nchi yetu, katiba itakayokuwa inajali uhuru wa watu, itakayojali haki za watu, itakayoweka utaratibu wa viongozi, rais na viongozi wengine wa nchi kuacha kutumia madaraka yao vibaya kama ambavyo imekuwa jadi yetu katika miaka hii ya utawala wa CCM. Kwa hiyo kitakachoisaidia nchi yetu ni kutengeneza mfumo mpya wa kikatiba utakaoifanya nchi yetu iwe huru, iwe ya kidemokrasia, na hiyo itasaidia hata katika maendeleo ya kiuchumi.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Lissu kwa mchango wako katika kipindi chetu cha Duniani Leo, na bila shaka basi wakati mwingine tutapata fursa ya kuzungumza na wewe. Shukrani sana.
Asante sana dada Mary Mgawe, nashukuru sana kwa nafasi.
Naam, na tukitoka hapo basi tunaangalia taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba wakulima wanaotengeneza mafuta ya mawese huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hasa eneo la Beni, Kivu Kaskazini, wameomba serikali kuimarisha usalama kutokana na mashamba yao kuchukuliwa na waasi wanaodhaniwa ni kutoka kundi la ADF. Austere Malivika ana ripoti zaidi.
Muhindo Gustave, mkulima wa mawese kwa muda mrefu, anaendelea na mavuno katika shamba lake ndogo lililobaki pembezoni mwa mji wa Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo, baada ya mashamba yake aliyokuwa akimiliki ya mafuta ya mawese kuvamiwa na waasi ambao serikali yasema ni ADF kutoka Uganda.
Kwa sasa mafuta imeshuka sana kwa sababu mashamba yetu mengi iko nzo kushamba, hatuende tena kule, tunakata tena tu hingazi hapa mumugine kidogo kidogo kuma parcel donge hapa kumugine ukastukia unakata hingazi ukaweza kafika moya, iko bahati. Na mbele tulikuwa na fi pika omwe mtu aweze fi 3, 4 au 6. Me leo kabisa imekuwa matata, mtu akisa kazana ziko naweza fi moya.
Wilaya ya Beni yapatikana chini ya milima mirefu ya Rwenzori hapa Kivu Kaskazini. Inazalisha mafuta ya mawese kwa muda mrefu, mafuta ambayo hutumiwa katika miji mbalimbali mashariki mwa Kongo. Lakini kutokana na machafuko pamoja na mashambulizi ya vijiji na shamba zao tangu mwaka wa 2010, wakulima walilazimika kuacha shamba zao na kwa sasa waishi maisha magumu.
Naomba guvernema itusaidie, ituletee tu amani ili tuweze kufuatilia tena kazi zetu.
Kufikia uzalishaji wa mawese kuna kazi kubwa inayofanyika ambayo yahitaji uvumilivu zaidi pamoja na usalama, lakini wakulima wachache wakijitolea kutafuta mawese kwa kulisha watoto pamoja na jamii wote kwa jumla, wakiomba usalama eneo lao kwa kuendelea na kilimo chao.
Bo enyewe tunaomba watusaidie sana, gouvernement tusaidie kuangalia mtu wa ngazi, na mtu wa ngazi leo iko naenda kushamba, unaenda stuka tu ambo mtu amekufia kushamba zao kufuatilia ngazi. Njo tunaomba banatusaidia sana, zao ngazi inasaidia fasi mingi.
Leo sina tena kiliandere juu kwenye mafuta inatokaka massacre inapita, watu banakimbia banacha mashamba, hatupate tena mafuta mingi. Na bebe banakiwa tuzia mafuta ni watu pembeni pembeni, leo hawauze tena mafuta bie juu crise iko mingi, habapate tena moya kupata franga juu ya massacre inapita.
Jeshi la Kongo FARDC limekuwa likijaribu mara kadhaa kuhudumisha amani na usalama bila mafanikio.
Mais notre mission.
Misheni yetu ni kuwasaka tena kuwasaka, na tutawasaka hadi ADF wa mwisho auliwe ama aondoke ardhi ya Beni. Kwa hiyo kama tutakufa wote, kwani ADF wana nguvu, nasi tutakubali tufie hapa.
Tangu mwaka wa 2010 hadi sasa wakulima zaidi ya 1000 wameshatekwa ama kuuliwa na waasi wa ADF ama kushurutishwa kuwa wapiganaji katika kundi hilo ambalo serikali ya Marekani yasema ni kundi la kigaidi. Austere Malivika, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Austere Malivika kwa taarifa hiyo kutoka huko DRC. Ni kipindi cha Duniani Leo kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kupitia VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika sehemu yetu ya pili basi tutakuwa na taarifa za burudani, lakini vile vile hata michezo. Tunapumzika kidogo, usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi. Lakini vile vile unaweza kufuatilia kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com, ambako kule kuna taarifa nyingine pia ya vipindi vya televisheni. Kuna Maisha na Afya, kipindi kinachoendeshwa na Mkamiti Kibayasi, lakini vile vile Washington Bureau, Sunday Shomari, burudani ama Zulia Jekundu ni Harrison Kamau. Utapata taarifa pale. Narudia tena ni www.voaswahili.com. Tunapatikana katika Sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kipindi hewani ni Duniani Leo. Vurugu na taharuki zimeendelea kushuhudiwa leo Alhamisi kwenye uwanja wa ndege wa mji mkuu wa Afghanistan huko Kabul, wakati maelfu ya Waafghanistan na wageni wakijaribu kukimbia nchi hiyo. Wakati huo huo, viongozi wa mataifa ya Ulaya na Marekani wakitangaza mikakati ya kuwaondoa raia wao pamoja na washirika wao wa Afghanistan wanaotaka kuondoka nchini humo tangu kundi la Taliban lilipochukua madaraka mwishoni mwa wiki. Nampisha Abdu Shakur Abud anatueleza matokeo yanayoendelea leo, siku ya uhuru wa taifa hilo lenye kukumbwa na misukosuko kwa miongo kadhaa sasa.
Mamia ya wanajeshi wa Marekani wamewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Kabul jana usiku kusaidia juhudi za kuwasafirisha maelfu ya Wamarekani na raia wa Ulaya pamoja na Afghanistan wanaoendelea kuwasili kwenye uwanja huo kujaribu kukimbia kutoka nchi hiyo. Mkuu wa majeshi wa Marekani Jenerali Mark Milley amehakikisha kwamba Wamarekani wote wataondolewa kutoka Afghanistan na wanashirikiana na viongozi wa Taliban kuwaondoa Wamarekani.
The Taliban are in and around Kabul right now.
Wapiganaji wa Taliban wako ndani na nje ya Kabul hivi sasa, lakini hawaingilii kati operesheni zetu. Kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, Taliban wanarahisisha kusafiri kwa usalama kwa raia wa Marekani hadi uwanja wa ndege wa Kabul.
Jenerali Milley alisisitiza hayo baada ya kuripotiwa kwamba Wataliban wamekuwa wakiwazuia watu hasa wa Afghanistan kuelekea hadi uwanja wa ndege, ingawa maelfu wameendelea kukusanyika hapo, na wanajeshi wa Marekani walilazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi hii leo kuwatawanya na kuzuia vurugu. Akizungumza na mwandishi habari wa shirika la AP, mwanamke aliyejitaja kuwa ni Fatma anasema maisha yatakuwa magumu kuishi chini ya utawala wa Taliban.
Don't have any brother, we don't have father. You know that living in here is difficult for us.
Hatuna kaka, hatuna baba, na unafahamu kuishi hapa inakuwa vigumu sana.
We are living in Herat and we escaped from Herat, we came to Kabul to save our life because, and also my uncle worked with the Taliban and they wanted to oblige us to force marriage.
Tunaishi Herat na tumekimbia huko mimi na dada yangu na kufika hapa Kabul pamoja na mama yetu ili kuokoa maisha yetu.
And also I'm a doctor and my sister was working with the women rights and we started life.
Mjomba wetu anafanya kazi na Taliban na anataka kutulazimisha kuolewa, na tayari wamemwambia mama yetu hawezi kuwasomesha wanaume.
And also my mother is a teacher. My mother.
Akitetea tena uamuzi wake wa kuwaondoa wanajeshi wa Marekani bila ya mpango maalum, Rais Joe Biden akizungumza na mwandishi wa shirika la habari la ABC George Stephanopoulos amesema hadhani kulikuwa na hatua nyingine yoyote kuweza kuchukuliwa wakati viongozi wa kisiasa wa Afghanistan wamekimbia na wanajeshi kuweka silaha zao chini pale wapiganaji wa Taliban walipoingia Kabul.
No, I don't think it could have been handled in a way that.
Hapana, sidhani ingeliweza kushughulikiwa kwa njia nyingine. Huenda tukatafakari baadaye, lakini wazo kwamba kulikuwa na njia ya kuondoka bila kuzusha taharuki, sidhani jambo lingewezekana.
Kwa hivi sasa ndege za kwanza za wasafirisha wakimbizi wa Afghanistan zimewasili Hispania, Uingereza, India na Ujerumani, huku raia wa nchi za Ufaransa, Ujerumani, Australia na Marekani na nchi nyinginezo wameanza kurudi nyumbani. Wakati huo huo, rais wa zamani wa Afghanistan Hamid Karzai na mkuu wa tume ya upatanishi Abdullah Abdullah wanaripoti kuwa wamekuwa na mazungumzo na viongozi wa Taliban huko Kabul juu ya kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Rais wa zamani alikimbilia Umoja wa Falme za Kiarabu Ashraf Ghani amesema anaunga mkono mazungumzo hayo kati ya Taliban na Karzai, na wakati huu amejitetea tena akisema kwamba alilazimika kukimbia ili kuepusha umwagikaji damu na hakuondoka na chochote kama inavyodaiwa, na kwamba anapanga kurudi nyumbani.
هر کسی که برایتان گفت رئیس جمهورتان.
Tuliwasili katika nchi iliyotupokea mikono mitupu, na mtu anaweza kupata taarifa na idara ya uhamiaji ya nchi hii. Msiamini nyinyi wa Afghanistan kwamba nimekimbia kuokoa maisha yangu na kukuacheni. Sikupata hata nafasi ya kuwa na viatu vyangu.
Hali ya maisha inaonekana imeanza kurudi kuwa ya kawaida katika miji mingi huko Afghanistan, lakini wasiwasi umetanda baada ya karibu watu watatu kuuliwa katika mji wa Jalalabad hapo jana wakati wapiganaji wa Taliban walipokuwa wanajaribu kuwatawanya waandamanaji wanaopinga utawala wao. Na katika nchi jirani ya Pakistan, waziri wa mambo ya ndani Sheikh Irshad Ahmed amesema hii leo kwamba mamia ya malori yakipita katika vituo viwili vya mpakani yamewasafirisha mamia ya Afghanistan wanaokimbia kutoka nchi hiyo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Barabara kabisa. Na serikali ya Somalia imesema operesheni za pamoja zilizofanywa na jeshi la maafisa wa usalama katika mikoa ya katikati imesababisha vifo vya wanamgambo wa Al-Shabaab, vyombo vya habari vya shirika la Nation nchini Kenya vimeripoti. Kwa mujibu wa taarifa hiyo kutoka Wizara ya Habari, hii imetokea baada ya mapigano ya Jumanne na Jumatano yaliyosababisha vifo vya wapiganaji watano wa jimbo la Galmudug walioshirikiana na serikali kuu. Taarifa imesema miongoni mwa waliokufa ni pamoja na kamanda wa kikosi cha Galmudug Mohamed Ali, na sehemu kubwa ya mapigano yalifanyika katika kijiji cha Aad kwenye mkoa wa Mudug. Zaidi ya miezi miwili jeshi la Somalia limefanya kazi pamoja na wanajeshi wa jimbo la Galmudug kuongeza nguvu dhidi ya mashambulizi katika ngome ya Al-Shabaab kwenye mkoa wa Mudug na kukamata miji muhimu ya Badwen na Kayad. Vikosi hivyo vinasogea karibu na Haradere, eneo maarufu la zamani la maharamia wa Somalia, lakini hivi karibuni ilishikiliwa na kundi la Al-Shabaab lenye uhusiano na Al-Qaeda. Jumatatu, serikali ya Somalia ilisema kwamba operesheni zake miezi iliyopita ziliua mamia ya wanamgambo wenye msimamo mkali wa jihad. Haya yote yanajitokeza Somalia wakati nchi inajiandaa na uchaguzi mkuu wa urais. Na idadi ya vifo kutokana na tetemeko kubwa la ardhi lililopiga Haiti mwishoni mwa wiki imeongezeka kwa karibu 250 jana kufikia 2189, shirika la Caribbean la kulinda raia limesema kwa njia ya Twitter. Zaidi ya watu 12,000 wamejeruhiwa wakati tetemeko la ardhi lilipotokea kusini magharibi mwa Haiti Jumamosi, takriban kilomita 160 magharibi mwa mji wa Port-au-Prince. Shirika hilo limeongeza kuwa watu 332 wameripotiwa kuwa hawajulikani walipo na juhudi za uokozi zilikuwa zinaendelea. Mitetemeko mingine inaendelea kutikisa eneo hilo. Maelfu ya majengo yalibomolewa na kuharibiwa katika nchi hiyo masikini ambayo bado inarejea katika hali ya kawaida baada ya kukumbwa na tetemeko lingine mwaka 2010. Haiti pia imekuwa ikikumbwa na magenge ya ghasia, COVID-19 na machafuko ya kisiasa ambayo yaliongezeka mwezi uliopita baada ya mauaji ya Rais Jovenel Moise. Serikali imetangaza muda wa dharura wa mwezi mmoja katika majimbo manne yaliyoathiriwa na tetemeko la ardhi. Na tukitoka hapo tuangalie habari nyingine, ni kwamba mapigano baina ya wafugaji na wavuvi kaskazini mwa Cameroon yameua watu 32 mwezi huu na vijiji 19 kuchomwa moto, shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa limesema leo Alhamisi. Takriban watu 11,000 wametorokea Chad na wengine 7,300 wamekoseshwa makazi kaskazini mwa Cameroon baada ya mapigano kuzuka Agosti 10 baina ya wafugaji wa Kiarabu wa kabila la Chao na wavuvi wa kabila la Moskon pamoja na wakulima, UNHCR imesema. Maafisa wamesema hayo ni mapigano mabaya ya kikabila kutokea baada ya miaka mingi. Wafugaji walikuwa na hasira kwa sababu mifugo yao ilikuwa inatumbukia kwenye mabwawa ya maji yaliyochimbwa na wavuvi kwa ajili ya kuvua samaki wakati maji ya mafuriko yalipokuwa yanapungua, maafisa wameeleza. Hata hivyo, UNHCR imesema kwamba wakimbizi nchini Chad walikuwa na mahitaji makubwa ya makazi huku wengi wakiwa wamelala chini ya miti. Hata hivyo, UNHCR imetoa wito kwa serikali kufanya kila inaloweza kumaliza mivutano ya ndani iliyosababisha watu kukoseshwa makazi na kuhakikisha usalama wa watu wanaolazimika kukimbia. Alisema hayo Millicent Mutuli, mkurugenzi mkuu wa kieneo wa UNHCR. Naam, ni michezo sasa. Algeria itakumbana na Ivory Coast, timu pekee walioshindwa kuifunga walipochukua kombe la mataifa ya Africa, wakati Cameroon itakapokuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON kati ya Januari 9 na Februari 6 mwakani. Sunday Shomari hana taarifa zaidi.
Algeria na Ivory Coast wamewekwa katika kundi E wakiwa pamoja na Sierra Leone na Equatorial Guinea wakati ratiba ilipopangwa mjini Yaounde wiki hii. Itakuwa ni swala la kushtua kama Algeria na Ivory Coast hawatachukua nafasi mbili za juu na kuachia timu zilizobaki kwenye kundi hilo kupambania nafasi ya tatu kuweza kusonga mbele.
Aujourd'hui, je pense que le tirage au sort est plutôt homogène, si je peux me permettre.
Leo nadhani naweza kusema ratiba hii ni nzuri. Lazima kutakuwa na vitu vya kushangaza. Tunatumaini kuwa timu zote zina lengo moja tu la kushinda kombe.
Watajitoa kwa kila kitu. Nafikiri tutakuwa na mashindano mazuri sana. Itakuwa heshima kwa Cameroon kwa sababu baada ya kuahirishwa kwa mashindano sasa wana vifaa vyenye hadhi ya nchi ya soka.
Du renvoi de la CAN, ils ont aujourd'hui des installations dignes de grandes nations de football.
Ingawa ipo katika nafasi ya tatu kwa ubora mwezi huu chini ya Senegal na Tunisia, Algeria ndiyo timu iliyo kwenye kiwango kizuri, wakishikilia rekodi ya kutofungwa katika mechi 27 kuanzia Novemba mwaka 2018. Cameroon wakijaribu kuchukua kombe la mataifa ya Africa kwa mara ya sita, wapo katika kundi A pamoja na Burkina Faso watakaokutana nao katika mechi ya ufunguzi mjini Yaounde pamoja na Ethiopia na Cape Verde. Ni ngumu kudhani kuwa wababe hao wajulikanao kama Indomitable Lions watashindwa kufika raundi ya 16, huku Burkina Faso pia watakuwa wakijiamini kuendelea mbele kwenye mashindano hayo.
Ce tirage, je dirais que nous sommes des favoris quand même.
Kwenye ratiba hii naweza kusema sisi ni timu inayotarajiwa kwenda mbali ikilinganishwa na mataifa mengine. Naweza kusema hivyo, lakini soka ina ukweli wake. Cameroon leo tutakutana na timu ambazo nadhani tunaweza kusema kuwa tumefanikiwa kwenda raundi ya pili.
Je pense que on peut déjà se dire que
Mabingwa mara saba wa kombe hilo Misri wapo kwenye kundi D wakiwa pamoja na mabingwa mara tatu Nigeria, Sudan na Guinea Bissau ambao wamebadilika sana na kuweza kupata tiketi ya AFCON kwa mara ya tatu mfululizo. Sadio Mane na Senegal waliofungwa na Algeria katika hatua ya fainali na makundi miaka miwili iliyopita wanatabiriwa kushinda kwenye kundi B wakiwa pamoja na timu za Zimbabwe, Guinea na Malawi.
Et aujourd'hui, le Sénégal, aujourd'hui, c'est l'un des favoris.
Leo Senegal ni moja ya timu zinazotarajiwa kushinda. Ni kweli lazima tuheshimu wapinzani wetu na kucheza kwa uangalifu, lakini unajua Algeria na Senegal sio tu fainali, ni fainali yenye kupendeza, na nadhani wapenda soka wote wanataka kuona Senegal wakilipiza kisasi kwa Algeria.
C'est pas seulement une finale, c'est une belle finale, c'est une jolie finale.
Tunisia ambao wamefanikiwa kuingia katika kila mashindano ya AFCON toka mwaka 1994 wapo katika kundi F pamoja na Mali, Mauritania na Gambia ambao wao pamoja na Komoro wanacheza mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Cameroon walitakiwa kuwa mwenyeji wa mashindano haya mwaka 2019 lakini walikuwa nyuma katika matayarisho na Misri ikapewa nafasi katika dakika za mwisho. Sunday Shomari, VOA, Washington DC.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo. Na tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe na kusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kesho nayo ni siku tutakuwa hapa kukuarifu yanayoendelea ulimwenguni. Asante sana.